Na tunasema hivi, kama tunasafiri boti moja, anayetoboa boti tukiona umetoboa mtumbwi, bora tukutose baharini uende na maji, sisi tukabaki.
Tunaye.
Samaki wa kule.
Sawa. Yoyote anayetoboa mtumbwi ambao tunasafiri naye tunakutosa ukaliwe na mamba. Kama mbwai mbwai.
Na iwe mbwai.
Kama noma.
Hatuna mgawanyiko Simba Sports.
Ngoja mwandishi. Unajua mwandishi, tunapouliza maswali, hebu tujikite kwenye maswali ya kujenga na sio maswali ya kubomoana. Sisi hapa tutakuwa tumezungumza, hatukutaja jina la mtu wala hatukutaja mtu alizungumza nini. Wewe unakuja kutuambia kuna mgawanyiko, uliuona wapi? Ngoja. Ngoja waandishi.
Ngoja.
Tuko hapa. Ngoja. Mimi nataka kukuambia ni kwamba Simba hatuna mgawanyiko, tuko sawa.
Nisikize. Ngoja. Haya, okay. Twende.
Sawa.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Sawa.
Kuna mambo ambayo yanasemekana chini ya kapeti.
Ndio.
Kwa sababu nyinyi mashabiki wa Simba na yanayosemekana chini ya kapeti pia yanahusishwa na nyinyi mashabiki wa Simba.
Sawa.
Ndio maana tunawauliza. Mnachotakiwa nyinyi ni kutoa majibu kwa hilo lipo.
Naomba niishie hapo.
Mwacha amalize swali.
Nyamaza, nyamaza.
Saidie kujibu. Asituletee habari zaje.
Wewe mwacha amalize. Wewe tu.
Ngoja malize.
Mimi lazima nikukatalie. Hapana. Hilo swali hatuhitaji.
Subiri kwanza.
Hatuhitaji hapa, no.
Mwacha aulize. Mwacha
Aulize.
Okay, naomba mtu amjibu.
Uliza swali lako kaka.
Basi, tuendelee.
Maliza swali lako.
Maliza. Okay, tuendelee. Sawa.
Point tu hiyo.
Na nyinyi ndio mashabiki wa klabu hiyo na wanachama wa klabu hiyo.
Mwacha amalize.
Jana rasmi amewaaga mashabiki na wanachama na wadau wote wa Simba. Sasa nyinyi kama mashabiki na wadau mmepokeaje pia Manara rasmi kuwaaga na nyinyi mnazungumzaje?
Asante sana mwandishi. Asante mwandishi.
Kaa chini.
Watu waliofilisika huzungumzia watu, ila watu wenye akili timamu huzungumza issue. Hatukuja hapa au tukuwaita hapa kuzungumzia mtu. Hatuzungumzi mtu, tunazungumza issues, mambo makubwa. Simba kutoa klabu bingwa Afrika, Simba kuendelea kutoa mataji, kumuunga mkono mwekezaji. Hayo mambo ya watu na majina ya watu, hatuzungumzi watu.
Ngoja
Nimekuelewa.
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 Basi Nguvu moja.
Nguvu moja.
Simba.
Nguvu moja. Story. Mjibu.
Al-Qaeda.
Tumekuelewa.
Manara alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Ndio. Rasmi jana amewaaga mashabiki wa Wekundu Msimbazi Simba na wapenda soka, labda tuseme hivyo. Kwa kipindi chote alipokuwa kwenye familia nini? Ngoja. Nyinyi ndio mashabiki mlikuwa mnaishi naye. Kwa umoja wenu mnazungumzaje Manara kipindi wakati uko naye klabu katika mafanikio yenu?
Asante sana. Asa, yes.
Basi tunaomba tukujibu.
Na kujibu. Kwa majina Kwa majina naitwa Al-Qaida Abbas Abdallah au Al-Qaida Simba.
Tunaomba tukujibu.
Nikujibu.
Mimi naomba nikujibu.
Bigi simama nikujibu. So pesa sasa. Bigi. Simba. Simba.
Moja.
Simba. Simba.
Al-Qaeda malizia alafu tufunge place.
Simba. Simba.
Moja.
Naitwa Al-Qaida Abbas Abdallah au almaarufu Al-Qaida Simba. Mimi nimtakie heri Bwana Haji Manara kama alivyotutakia heri sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Unaona? Kama kafanya mengi na sisi tunamtakia heri. Ila najazilizia kwa kusema hivi, cheko la mwenda wazimu hubwatuka kila kona. Sisi sio wenda wazimu, hatubwatuki kila kona. Unaona? Mazuri aliyoyafanya ni bora angesema asante. Unaona? Nawatakia heri kama mlivyo nipokea, na sisi tunasema asante Haji Manara.